Kamati ya siasa ya mkoa wa Ruvuma imeendelea na ukaguzi wa miradi inayotekelezwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi katika halmashauri ya mji Mbinga, ambapo imekagua ujenzi wa kituo cha afya ambacho kipo katika kata ya Myangayanga, ujenzi wa vyumba vya madarasa ambavyo vipo katika shule ya sekondari ya Makita na ujenzi wa shule mpya ya sekondari ya Lusonga. Na katika ziara hiyo, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma ndugu Odo Mwisho amesema katika miaka 46 ya Chama cha Mapinduzi miradi mingi ya maendeleo imefanywa na serikali ya chama hicho.
Mwaka huu mwezi wa pili tarehe 5 Chama cha Mapinduzi kitatimiza miaka 46. Ni umri wa mtu mzima, na kwa utu uzima wa Chama cha Mapinduzi tumefanya mambo mengi sana kwenye sekta mbalimbali zikiwepo na elimu. Leo Mama Samia anajenga madarasa kwa 100%, fedha zinatolewa na serikali. Makofi kwake. Wakati tunaanzisha sekondari ya Makita, majengo yale ya zamani, michango tulikuwa tunachangisha wananchi na wazazi. Jengo moja lilikuwa natumia mwaka mmoja mpaka miaka miwili au zaidi. Ilikuwa ni juhudi za wananchi tukishirikiana na serikali katika kujenga miundombinu ya shule zetu. Na mpango wa serikali wakati ule ukasema lazima kila kata tujenge sekondari. Nguvu zilitumika za wananchi zaidi, serikali ikaongeza. Leo serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan inaleta fedha 100%. Leo tumepata milioni 40 ya ujenzi wa madarasa mawili.
Samia amejenga. Samia ameleta vifaa. Mwalimu mkuu yuko wapi? Mkuu wa shule huyu hapa. Ndugu yangu, hongera sana. Samia amejenga, madawati yapo, walimu wapo. Kilichobaki wote tupate divisheni ngapi? Wote divisheni ngapi? Wote divisheni ngapi? Alafu la pili mmeambiwa mkazane masomo ya nini? Masomo ya nini? Kilichobaki utunzaji wa vifaa vilivyoletwa. Utunzaji wa nini? Vifaa vilivyoletwa. Ni kazi ya nani? Mkuu wa shule oye!
Baada ya serikali kujenga madarasa mapya katika shule mbalimbali ambazo zipo nchini, madarasa ambayo yameondoa changamoto kubwa ya mrundikano wa wanafunzi wengi katika darasa moja. Wanafunzi wameshukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kuwajengea madarasa hayo.
Naitwa Cletus Didas, ni mwanafunzi wa shule ya sekondari Makita kidato cha 5 na pia ni kaka mkuu wa shule hii. Tunapenda sana kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa umoja, kwa upendo waliotuonyesha katika shule yetu, hasa katika kutujengea madarasa mbalimbali, wametuongeza vyumba vya madarasa ambao vimekuwa pia ni chachu ya kuinua elimu katika wilaya yetu, kuinua elimu katika mkoa wetu. Pia shukrani za dhati ziende kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye ni mama mlezi wetu, cha msingi ambacho ametusaidia katika kuinua, kutuendeleza kielimu. Pia tunashukuru sana Chama cha Mapinduzi kwa umoja wao, na pia tunamwombea Mungu azidi kuwajalia na moyo huo huo.
Kwa majina naitwa Vestina Maurus Kapinga, ni mwanafunzi wa kidato cha 4A. Awali ya yote napenda kutumia fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuunga juhudi za serikali za kujenga madarasa haya. Tunasema asante na tunaahidi kuyatumia vizuri.
Majina naitwa Jenista Mbele. Tunashukuru serikali kwa kutuletea majengo mapya. Tunaahidi tutasoma vizuri na kufaulu.
Hii ni Toka Zamani TV na mimi ni Newton Endaenda. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV.